Siku ya tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka huu muda wa saa 6:30 za usiku huko katika kijiji cha Matale kiko kata ya Bujashi wilaya ya Magu kuliripotiwa tukio la mauaji ya Katarina Luzari miaka 48, mkulima na mkazi wa kijiji cha Matale, aliyeuawa kwa kukatwa sehemu ya shingoni na kitu chenye ncha kali na watu ambao hawakuweza kufahamika mara moja, ambao pia walimjeruhi mume wake aitwaye Joseph Kanyasa mwenye umri wa miaka 50, mkulima na mkazi wa kijiji cha Matale, kwa kumchoma na kitu chenye ncha kali sehemu za tumboni alipokuwa akijaribu kupambana nao, ambaye pia alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Sekou Toure katika jiji la Mwanza. Chanzo cha tukio hilo ni imani potofu za kishirikina, ambapo Katarina Luzari alikuwa akituhumiwa kijijini hapo kwa muda mrefu kujihusisha na vitendo vya imani za kishirikina. Baada ya tukio hilo, askari wetu walifanya msako mkali na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne kuhusika na mauaji hayo, ambao ni wa kwanza anaitwa Eunice Lunzali, jina maarufu Tuji, ambaye umri wake ni miaka 50, mkulima na mkazi wa Matale. Wa pili ni Bernard William, jina maarufu Machimu, huyu ana umri wa miaka 86, mkulima na mkazi wa Matale. Watatu ni Maguta Chandaruba, miaka 48, mkulima na mkazi wa Matale, na Mashaka Maduka, jina maarufu Kashonele, miaka 43, mkulima na mkazi wa Matale. Chanzo cha tukio hilo ni imani za kishirikina. Watuhumiwa wote wamehojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi wetu kuwa umekamilika. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza kupitia tukio hili tunaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na uhalifu ili ziweze kufanyiwa kazi kwa haraka. Pia tunatoa onyo kali kwa wahalifu wote kuacha mara moja kufanya uhalifu, kwani tumejipanga kikamilifu kukabiliana nao na hatutasita kuchukua hatua kali za kisheria.